Nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Na ndio maana tukasema sasa tubadilike. Sasa lengo la Mwalimu Nyerere ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu wakati ule wananchi wengi hawakuwa na uwezo wa kununua hisa zile, ndio maana serikali ikalazimika kuwa na hisa nyingi ndani ya mashirika tulionayo leo. Na ndio maana haya mashirika yakaonekana kuwa ni ya serikali na sio ya umma, ingawa tukisema tunasema mashirika ya umma. Na kwa kuwa kwa sasa wapo wananchi wenye uwezo wa kununua hisa hata kama ni kidogo kidogo, basi nadhani turejee kwenye mwelekeo huo. Kuna mashirika ambayo yangeweza kuuza hisa zake, na hapa nataka niseme moja. Kuna kipindi kuna mashirika yalianza kuuza hisa kwa wananchi, mengine yakapotea njiani, yakapotea na hisa za wananchi, mengine yanaendelea. Sasa nadhani huu ndio mwendo wa kuchukua mashirika TR akajitafakari, na yale ambayo yanaweza kurudi sokoni kwa wananchi na kuuza hisa zake, ziuze hisa, wananchi wawe na umiliki. Najua yapo mashirika aina hiyo, lakini mengi yaelekee huko.